Karibu mtazamaji kwa taarifa hizo na nyinginezo hapa kwenye meza hii ya Darubini ya Channel 1. Mimi naitwa Beatrice Gatonye Ngetich, mtangazaji wa ishara jioni ya leo ni Byron Abuli. Kumbuka pia unaweza kupata fursa ya kutazama na kufuatilia taarifa hizi kupitia mitandao ya kijamii at KBC Channel 1, at Betty Gatonye, vilevile kwenye mtandao wa Facebook KBC Channel 1 TV. Karibu. Serikali itatii uamuzi wa mahakama kuhusu ushuru wa nyumba. Rais William Ruto amesema sheria itawianishwa ipasavyo kuambatana na maagizo ya mahakama. Mahakama Kuu imeamua leo kwamba ushuru wa nyumba kama ulivyo kwenye mswada wa fedha wa mwaka 2023 ni kinyume cha katiba. Maelezo zaidi ni katika taarifa yake Ruth.
24 of the Finance Act violates Article 10, 2BC, 27 and 201 of the Constitution and is therefore null and void. That an order is granted prohibiting the respondents from collecting, charging or otherwise the charge known as the Affordable Housing Act on the basis of the Section 84, and all prayers on the consolidated petition not specifically granted are dismissed, and this being a matter of public interest litigation, each party shall bear its own costs. An order of stay be and is hereby issued, staying the effect of this judgment issued today, 28th November 2023, pending the filing of a formal application for conservatory stay and conservatory orders in the Court of Appeal, and these orders of stay shall remain in force until 10th of January 2024. Those are our orders.
I know the court have said we should go and readjust the law to make it aligned appropriately. That we are going to do so that the 120,000 people can become 200,000 and can become 500,000 in the next 5 years.